Ya familia ya Mzee John, nikimshukuru Mungu kulingana na muda wangu, kwa sababu tuko wengi hapa tunahitaji kushuhudia. Namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda mwaka 2023 pamoja na familia yangu. Namshukuru sana na siwazi kumwacha Mungu wangu. Ingawa kipindi mwanangu anang'atwa nyoka, shetani aliandaa mtu akaja pale akaniambia, "Mama Joy, haiwezekani mwanao ang'atwe nyoka mara mbili. Hebu nenda usikilize, nenda kwa mganga wa kienyeji." Aliponiambia hivyo nilicheka, alafu moyo wangu ukatetemeka. Nikasema, kwa nini wanadamu wanamdharau Mungu kupita kiasi hiki? Ina maana hajui kama Mungu ndiye anayeweza yote. Ina maana anaamini kabisa mganga ndiye anayeweza. Nilicheka kicheko cha maumivu sana ndani ya moyo wangu, hakulizika. Baadaye mume wangu akafika na yeye akamwambia, "Baba," walikuwa wanaongea Kisukuma, Kisukuma nakisikia, lakini kukielewa kukiongea ndo siwezi. "Duhu baba, nenda kwa mganga wa kienyeji usikie, haiwezekani." Mume wangu kama vile tunawasiliana katika ulimwengu wa roho, na yeye akacheka kwa kicheko cha maumivu, kwa sababu na yeye hawezi kumwacha Mungu, hawezi akahama hata madhabahu hii. Hata mimi siwazi kuhama hata madhabahu, yaani siwezi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mengi ambayo Mungu amenionyesha na mengi ambayo Mungu sikuyaona, ambayo ameniepusha. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa yote ambayo amenifanyia. Mungu aendelee kutusaidia katika familia yetu ya Mzee John. Mume wangu nampenda sana kwa sababu ana imani kubwa sana hata kunizidi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana mume wangu, hata kama mtoto akiugua siwazi kumwombea, kama vile ananizidi imani. Na yani nawaambia watoto, naomba kumwambia baba yenu awabandikie mikono, mimi siwezi, awaombea, kisha wawekea mkono wake, uzima unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, pale ambapo naishi nimeshawahi kuua nyoka 10 na hao wawili ambao wamemtoroka nikijumulisha 12, lakini Yesu yuko katika upande wetu, anatushindia. Haleluya! Yesu nampenda, niende.